Wapendwa, sasa hivi usitake kujua namba ya WhatsApp unayomiliki huyo mtu unamwamini kiasi gani. Ukitumiwa linki yoyote usifungue. Ndugu zangu, mtaumizwa, mtalia, mtapoteza vitu vya maana kwa ajili ya ujinga. Angalia hiyo, fungua hiyo linki. Oh, mara siku kuna foundation gani inatoa hela? Oh, nini, angalia, kufuatilia na wewe huku utapata. Ndugu yangu, usipende shortcut. Watu wanatapeliwa, watu wanahakiwa. Ukifungua tu hiyo linki, umehakiwa WhatsApp yako. Haya, niambie, unafanya biashara, ataenda kuwapiga na kuwaliza wateja wako wangapi? Hmm? Niambie, ndo umejiunga na huduma za mabenki, ataenda kuingia kwenye mitandao yako na application zako za benki kufanya transaction ngapi? Ndugu zangu, kuna watu wanafilisika in a minute tu kwa sababu tu ya linki. Hata kama ni mimi Rahma nimekutumia linki, kataa kufungua linki. Mtu akutumia kitu kinachoonekana hivi. Sasa hivi goma kufungua linki, goma goma goma, utanishukuru baadaye. Matapeli wamekuwa ni wengi, wamekuwa na njia mbalimbali. Tena namba niwakumbusha, niwasisitize, andika namba 100 ile *106#, angalia namba yako yani jina lako au nida yako imetumika kusajili laini ngapi, utanishukuru baadaye. Utapeli umekuwa ni mwingi, utapeli umekuwa ni sugu. Watu wanatumia wao wanapita mtani mtani hawakusajili. Ukimwambia kuna 10,000 hapa, 15,000, 20, nisajilie laini, anakusajilia. Ndugu yangu, angalia kwenye menyu, andika *106#, itakuletea pale aina usajili wako uliofanya namba ngapi, utaamua kujiondoa, jiondoe hizo namba zikose usajili zisifanye kazi. Utapeli umekuwa ni mwingi, watu wanatumia sura za watu kufanya upumbavu mwingi kwenye mitandao. Mimi nimeshangaa juzi hapa, nimetoka nimeenda zangu sehemu ya kula, nakutana na mkaka, sio mkaka actually, ni mbaba, maana ni mtu mzima. Kaniambia, "Rahma, ujambo?" Nikamwambia, "Si jambo, pole na matatizo." "Matatizo gani?" Namuuliza. Ananiambia ile umeweza kurecover haraka na una smile. Nikamwambia na nimerecover haraka au nikamwambia naumwa? Akanambia hapana. Juzi kati umeniomba hela nikutumie 460,000, umefiwa na mama yako, umeenda Mwanza kuzika. Namuuliza, mimi nimekuomba wewe unitumie mimi 460,000? Eh. Nikamuuliza, baba unanijua? Ah, nakuona kwenye mtandao lakini uniandikia message. Nikamwambia mimi Rahma? Eh. Nikamwambia nionyeshe mtandao baba. Kaingezea kwenye Facebook dada, mtu anajiita nani? Rahma Daudi sijui nani uko mbele. Jina mbele sikumbuki ilikuwa nani, lakini Rahma Daudi wewe mbele na jina lingine. Nikamwambia hii Rahma Daudi jina langu, hizi picha za kwangu, ukurasa huu sio wa kwangu. Nikamtolea simu zangu kwenye pochi hapo, na simu zangu smartphone hizo tatu. Nikamwambia hii sio account ya nini Facebook. Nikamsha simu yangu ya kwanza, account ya Facebook nilionao ndo hiyo hiyo. Kaenda simu ya pili, ya tatu, nikamwambia kagua hapo, kuna application yote ya siri umeiona baba? Hapana. Nikamwambia umeshagundua lako umetuma wapi? Oh, jina lako linatokea. Nikamwambia namba zangu za simu zote hizi hapa, usajili wangu wote, majina yangu ni Rahma Daudi Shayo, sina tofauti na hapo. Kanambia yule nimemtumia anaitwa Shu Rose Rose nani kwenye usajili. Nikamwambia baba, ushapigwa na hapa ndo mjini Dar es Salaam, ukija vibaya utalima lami. Akaanza kuniambia yani huyu mtu nimeanza kuchat naye si toka 2000 sijui na ngapi huko, kwao ni mtapeli ambaye ni mtapeli mzoefu kaa kwenye game na watu wanaamini mimi ndo akaunti yangu. My dear, kwenye Facebook natumia Rahma Daudi Shayo, ina verification account yangu, ina followers 75,000. Hizo nyingine zote sizijui, na ukizikuta nisaidie kuripoti, ukitaka kutukana, ukitaka kumblock, ukitaka kufanyaje, juu yenu huko. Sina ukurasa zaidi ya huo Rahma Daudi Shayo basi, ambayo ina verification na ina followers 75,000. Kwenye Instagram natumia Rahma Daudi, ambayo kwenye username natumia Rahma_Facebook. Kinyume na hapo sio akaunti yangu, sina akaunti nyingine. Kwanza niwaambieni kitu, mimi ni mtu ambaye niko busy sana kwenye simu zangu. Nina message 13,000 na point kadhaa kwenye WhatsApp yangu. Saa ngapi nasoma message ya WhatsApp? Muda wa huo DM, muda wa huo ni kila mtu naongea naye mimi, ni uongo. Ni uongo ndugu zangu. Yaani mimi hata mtu akija kukaga na mimi kama sina appointment naye ya issue yoyote ya mazungumzo, akaa na mimi naweza kama amekaa peke yake. Maana muda wote niko busy kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kuweni makini. Utapeli umekuwa ni mwingi, umekuwa ni mkali. TikTok ndio hivi natumia Rahma Daudi, username ni Rahma_facebit06, ambapo kuna nyingine ni Rahma Daudi backup. Bas, zaidi ya hapo sio akaunti zangu. Be aware my friend. Na nyinyi wafanya biashara, punguzeni kudanganywa. Oh, kuna linki hapa nini group hili hapa ngula ana mzigo bei rahisi. Unatumwa linki ya uongo, unahakiwa, unaulizwa kuhusu wateja wako, kesho na kesho kutwa maanguko yako. Naomba nikwambie, kuna watu ukiambia mambo ya kiroho nakwambia ah, hizo ni imani tu, hizo ni imani. Lakini nataka nikwambie, ancestors wanaweza kukupa mali nyingi sana kwenye generation blessing, generation wealth. Wakitaka kuondoa chap, watupiga njia hizi simple simple. Sasa kuna Ni ulimwengu wa mwili, anakuja mtu kama tapeli, unaenda kuyerere chako na show cha kureview umbea, ona si fulani ana trend si kitu gani, unafungua linki shwa, imeenda taarifa za wateja wako, magrupu yako, michongo yako. Dunia ya sasa hivi kupoteza network ni dakika 0, kutengeneza connection upya ni kazi kubwa, unless otherwise uwe na password zako za Google, uwe na password zako za iCloud, uwe na password zako za mitandao ya kijamii. Unless hauna, kwanza moja ni kazi ngumu sana. Hapo ulipo ni pazuri mno, jizingatie, jilinde. Narudia, kuwa makini na namba yako ya simu. Andika *106#, angalia usajili wako. Wapigaji wote wa mjini hawatumii majina yao kwenye laini wanazofanyia kazi zao. Ishini kwa akili. Wanaume wote, wanaume za watu, vicheche wote wa mjini, wanaume za watu hawatumii WhatsApp kwenye namba za usajili wa majina yao. Ni majina ambayo namba ambao wanapewa huko ili wake zao kiangalia wasiwakute. Kwa kuweni makini, fungukeni hapa. Leo jua mtanimaindi kwenye hili. Hapa nimeenda kuua kazi za watu wengi sana. Hapa nimeenda kuua namba za watu wengi sana. Mtanimaindi kweli, lakini poleni. Lazima jamii tuiokoe. Mimi kuna mjinga mwingine akajichanganya muda huu ninavyoongea na nyinyi hapa. Kanitumia message, "Hi Darahma, naitwa Joyce, naomba nisaidie, sijui." Akamwambia nikusaidie nini? Eti lakini kwanza kabla sijakwambia dama shida yangu, ngoja nikwambie kitu maana dadangu unatusaidia sana. Oh, unajua sio kuna ex pesa sijui, unajua wanatoa milioni 4 na laki 6 kama bonus kwa watu. Nikamwambia nitolee utapeli hapa. Sio uongo kia Mungu dada. Akanitumia hiyo link. Nikamwambia nenda kamtupie mama yako mzazi. Akaniambia mama yako mwenyewe, akaniblock. Kwa hiyo nawaambieni kuweni makini. Matapeli, wapigaji, wezi, watu wa kuhack wanatumia majina ya watu kwenye usajili na inajulikana, sio kwamba haijulikani, ila tuko kwenye taifa ambalo ndo hivyo. Siongee mengi mie. Kagua. Kagua simu yako mtu wangu, utakuja kunishukuru baadaye. Ndio mambo unakuja kushangaa unafuatwa kwenu, wewe una kesi ya kumtukana mtu kupitia namba yako ya simu fulani, wakati hiyo namba sio ya kwako, lakini usajili ni wa kwako. My dear, kuweni makini. Hakuna kinachoshindikana duniani mbele ya pesa. Naomba narudia tena, nilishafundisha kitu, msiwaamini watu, msiamini taasisi ovyo. Hakuna kinachoshindikana duniani mbele ya nguvu ya pesa. Pesa haiwezi tu kukupa familia ya kununua. Utaipata ila kiuhalisia sio ya kwako, ila utaipata familia ya mchongo utaipata. Lakini huku kwingine be aware my dear. Even hizi applications za mabenki, unapotoa hela screenshot mwamala wako wa mwisho. Usiamini vitu chochote ovyo kwenye dunia sasa hivi ya digital. Tena digital hii ya L, nini ANL sijui AL, my friend, usiamini watu. Watu wakiskani sura yako hapa tu, unaweza ukaletewa mpaka pono ya Rahma, kumbe wamescan tu sura, sio uhalisia. Usiwe mjinga wa mitandao, kuweni wajanja, acheni ushamba, acheni ulimbukeni. Cha kufanya usifungue linki. Namba 2, ukitoa hela kwenye mwamala wowote kwenye kampuni yoyote ya masuala ya kifedha, screenshot mwamala wako wa mwisho, itakusaidia. Na kama sio kuscreenshot, kama unahofia kuibua simu au kuvamiwa na majambazi wakakagua miamala yako, note sehemu hela iliyobakiza kwenye akaunti ni shilingi ngapi. Miamala ya ovyo mnalizwa sana. Mimi nasikiza matatizo ya watu kibao. Ziko baadhi ya mabenki mtu anashangaa tu hela imetoka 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 imetoka, au unaweka hela unajua kushangaa tu kiasi fulani hamna. Ukifuatilia unajua kwamba eti oh, sio ni mtandao, sio ile ilistaki hewani. Kama mtandao ulisumbua, mtandao ukarudi kukaa sawa, kwa nini hela haikuingia? My dear friends, kuweni makini. Narudia tena kuambia, kuweni makini. Watu sasa hivi yani binadamu wameshafika ile sehemu ambayo yani wanaona kikubwa upate pesa, yani haijalishi ni ya halali au ya haramu, kikubwa upate pesa. Ndugu yangu, utafutaji wako unaujua, ulikoanzia, ulikohaswa unapajua. Kuweni makini, kuweni makini. Na wengine ni kuharibu wa mambo ya watu kwa ajili ya wao waonekane wema. Kwa kuweni makini. Akili ya kuamua changanya na ya kwako. Usipende kusikia sana, penda kuona. Nawaambia kila siku, pendeni kuona. Yaani ukianza kutoka kwenye ujinga utajikuta upendi kusikia sana vya kuambiwa, utapenda vya kuona, kwa sababu uhalisia hauongopi. Siku zote uongo na ukweli ukae sehemu moja. Kuweni makini sana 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 sana. Uongo na ukweli ukae sehemu moja. Muda unazungumza. Jipe muda, utajua unayoambiwa hapa mjini ni ya kweli au ni ya uongo, ni ya mchongo au ni ya uhalisia. That's it. Nawapenda, mwana wakati mwema. Na nawakumbusha katika biashara zangu sina usajili wa namba tofauti ya jina la Rahma Daudi Shayo. Ukutana nalo sehemu nyingine yoyote huko jua ni uongo. Oh, sijui mtandao wangu umesumbua, sijui tuma humu, sinaga hizo. Nina mitandao ya simu, nina namba, ninalipa namba we. Ogopa matapeli ndugu zanguni. Ogopeni matapeli. Maana mimi mtu kitapeliwa kwa kuniambia eti sijui ndo nimekupata na kuchamba. Ulikuwa hapo usinijue siku zote, unijulie baadaye. Lakini namshukuru kwa kupitia TikTok mambo hayo siyaoni sana. Mambo nilivyokuwa natumia Instagram peke yake, ndio maana napenda kuonyesha TikTok Kiswahili.
Sababu matapeli.